Karibu. Leo tuna swali. Kuna mwenzetu katuuliza swali, kasema hivi kwamba mimi nina mwanaume nimeachana naye kwa sababu alizidi kunisaliti, alizidi kunichiti, na tumedumu kwenye ndoa takriban miaka 5 na tuna watoto wawili. Lakini mbali na kuachana kwa talaka, nina maumivu makali sana ambayo mpaka leo yananiumiza, mpaka leo yananitesa, na nina hasira sana na najisikia maumivu makali sana. Je, nifanyeje ili niweze kumsahau niendelee na maisha yangu? Inawezekana unayenisikiliza na wewe ni miongoni mwa mtu ambaye inawezekana una swali kama hili, kwamba imetokea kwamba upo kwenye mahusiano lakini maumivu ni makubwa kuliko furaha unayoipata. Maumivu ni makubwa kuliko mafanikio unayoyapata kwenye mahusiano. Sasa unapokuwa hivyo, ina maana changamoto kubwa ni kwamba hautopata furaha, utakuwa na maumivu, na kila wakati, kila siku zinavyokwenda unazidi kuteseka. Unachotakiwa kufanya unapoachana na mtu na ukawa wewe ndo chanzo cha kudai talaka au yeye ndo chanzo cha kudai talaka, baada ya kuzidi kuwaza yale mahusiano ambayo yameshapita, unajichelewesha. Unachotakiwa wewe unapoachilia kitu, sahau. Unapokisahau kile kitu, sio kusema wewe utapata madhara. Kinachopata madhara wewe unapokiachilia ni kile kitu. Watu wengi hawajui njia pekee ya kutatua tatizo sio kulishikilia tatizo na kulibeba ndani ya moyo. Watu wengi wanapopitia changamoto za kimapenzi wanahisi nikiwa nalia, nanyenyekea, napiga kelele, nabembeleza, naumia kwamba ndo tatizo litatatulika. Hapana. Kutatua tatizo ni kusamehe na kuachilia. Kutatua tatizo ni kusahau. Kutatua tatizo ni kuzoea ile hali na kuiondoa, kwa sababu unapozidi kulilia kitu ambacho kimeshaondoka, ni sawa matope yako pale alafu unayachezea. Ina maana unazidi kujichafua mwenyewe. Maisha yako unapoachilia kitu kinachokuumiza, ndo sehemu yako maalum ya kupata kitu kitakachokufurahisha. Ili upate kitu kitakachokufurahisha, lazima uachilie kitu kinachokuumiza. Ili ufanikiwe kwenye tathnia ya mapenzi ni kuwa tayari kujiweka pembeni, kujisogeza, kutokimbilia, kutonyanyasika, kutobembeleza, kutoumia, kutotesekea, kutopigania. Kupigana kwenye mapenzi ni kuchukua mguu wako ukaukanyaga kwenye mkuki. Asante sana.